Tujue Nahjul Balagha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Katika maneno na mafunzo na hikma za Amiri al-Mu'minin Ali salatullahi wa salamuhu alayhi, anasema kwamba annasu lidunya amilan, watu katika dunia kuna wa aina mbili, ni watendaji wawili. Annasu lidunya amilanin, watu katika dunia wako wa aina mbili, watendaji wa aina mbili. Amilun, amilun amila fi dunya lidunya, kuna mtendaji mmoja katika dunia, yeye nguvu zake anaelekeza kufanya matendo yake yote, kazi zake zote kwa ajili ya dunia. Yani yeye tarkizi yake ni kwamba vipi yataishi duniani vizuri. Kwa Kiswahili na maneno ya kisasa, vipi ataspend katika dunia vizuri. Amilun amila fi dunya lidunya kad shaghalathu dunyahu an akhiratihi, ameshughulishwa na dunia juu ya akhera, hana habari na akhera. Yeye tarkizi yake, kazi yake kubwa, anahakikisha kwamba kila anachokitaka katika dunia anakipata, starehe zote za kidunia anazifanya, anahakikisha kwamba kila mahitajio yanayohitajika kwake pengine na wanawe na familia yake wanayapata. Anajishughulisha na mambo ya dunia. Yakhsha ala man yakhlufuhu alfaqra, jambo zuri, anaogopa kwa wale ambao watawaacha wasije wakawa mafakiri. Anaogopa kwa wanawe wasije wakawa maskini, jambo zuri. Anaogopa wasije wanawe wakawa ombaomba, jambo zuri. Annasu lidunya amilanin, amilun amila fi dunya lidunya, mtendaji wa kwanza, mtafutaji wa kwanza duniani, anatafuta katika dunia, anatafuta ili aishi vizuri. Kad shaghalathu dunyahu an akhiratihi, ameshughulishwa na dunia juu ya akhera, hana habari na akhera. Yakhsha ala man yakhlufuhu alfaqra, anaogopa wale ambao atawaacha wasije wakawa maskini, akafa yeye akaacha wanawe hawana umiliki na wao. Wayamanuhu ala nafsihi fayufni umur, angalia, fayufni umurahu fi manfaati ghairi, anamaliza uhai wake kwa ajili ya kuwanufaisha wengine. Huyu ni mtu wa mwanzo ambaye Amiri al-Mu'minin anamzungumza. Yeye hamu yake, anapambana, hana muda yeye wa kusoma, hana muda wa ibada, time zote yuko busy na kazi. Anafanya kazi masaa 22, mawili ndio anapumzika, mawili ni kwa kulala tu, lakini baki yote kwa kazini. Na hiyo kazi hana muda wa ibada, kwamba dakika 20 za kuswali yeye zitampotezea mamilioni ya fedha. Anaona huyu ni mtu wa mwanzo Amiri al-Mu'minin ambaye anamzungumza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.